Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza MWIJAKU kufuatia kwa tukio ambalo limemkuta MBOSSO Khan. Bwana msanii ambaye tunafahamu kwamba hivi karibuni amejitoa katika record label ya Wasafi na tayari ameshaanza kufanya kazi akiwa kama solo artist, lakini pia vile vile ni kwamba ni msanii ambaye amekuwa very successful hususan mara tu baada ya kutoka katika record label hiyo, na tunafahamu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yametokea baada tu ya MBOSSO kutoka katika record label ya Wasafi, ikiwa kuna huu mzozo ambao umehappen kati yake na DIAMOND Platnumz. Kisa ni kwamba Baba Levo alikuwa akimsema MBOSSO vibaya, akimdogosha bwana, jambo ambalo MBOSSO limemkera na akamuingiza DIAMOND, na DIAMOND baada ya kuona kwamba amehusishwa kwenye hilo sakata, na yeye pia akamind na kuanza kumsema MBOSSO na kutoboa siri nyingi sana. Kwa hiyo kulikuwa na ugomvi mzito kati yake yeye na DIAMOND Platnumz. Lakini kikubwa ambacho kimekuja ku happen hivi karibuni ni kwamba MBOSSO bwana alikuwa anashuti video, na wakati anashuti video hiyo basi moja kwa moja ameteleza kijana na akadondoka kwenye maji, na ameteleza vibaya mno, na ni moja kati ya video ambazo zimesambaa kwa mitandaoni ambazo kiukweli zimewatisha watu wengi sana, kwa sababu jinsi ambavyo MBOSSO alivyodondoka, amedondoka kihatari hatari kweli kweli. So maneno yamekuwa ni mengi, watu wengi sana wanamtakia kila laheri MBOSSO kwa ajili ya watu wengi sana wamempa pole na kutaka na kumtakia afya njema, umeona eh? Lakini baada ya hiyo ajali ambayo ameipata, lakini pia wadau wengine wamekuja na vitu ambavyo kidogo ni tofauti. Wengine wameanza kumhusisha DIAMOND Platnumz kwamba DIAMOND bwana hataki MBOSSO afanikiwe na nini na mambo mengine mengi, ukizingatia kwamba hivi karibuni ni kwamba MBOSSO anatakiwa kwenda kuperform katika siku ya Simba Day. Sasa issue ya MBOSSO kudondoka bwana, kuna watu wameshaanza kusema kwamba bwana kuna husuda za watu kwamba hawataki MBOSSO perform Simba Day na vitu vingine kama hivyo. So MWIJAKU naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza kulizungumzia swala hili, na kupitia ukurasa wake wa Twitter MWIJAKU ameandika kwamba mdogo wangu MWIJAKU huyu ameposti picha ya MBOSSO na pia video ameambatanisha na video ambayo ikiwa inamuonyesha MBOSSO akiwa amedondoka kule kwenye maji, alafu akaandika kwamba mdogo wangu uchafuni wamedhamiria kukutoa kafara. MWIJAKU ameanza kwa kuandika hivyo kwamba uchafuni wamedhamiria kukutoa kafara, kisha akaendelea kusema kwamba njoo tukae chini MBOSSO nikufanyie dua.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are gonna run the night away.
Hayo ni maneno ya MBOSSO Khan. Sorry, hayo ni maneno ya MWIJAKU kwenda kwa MBOSSO Khan. Lakini MWIJAKU hakuishia hapo kusema kwamba uchafuni wanataka wamedhamiria kumtoa kafara na aende akamfanyie dua. Akaendelea hapa MWIJAKU kuandika kwamba hii ajali ni nilishaoteshwa kabisa mapema sana, bado kuna kubwa linakuja kaka, njoo nikupe dua mdogo wangu. Hayo ni maneno ya MWIJAKU kuhusiana au kufuatia ajali ambayo imemkuta MBOSSO. Lakini pia katika caption hapa chini Instagram ameweka emoji za kulia kisha akaposti. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho MWIJAKU amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna mdau hapa ni Linux huyu, Linux Sunday Mjeda amekuja ameandika kwamba bwana, ajali kwenye kazi ni vitu vya kawaida mwanangu, tusifike huko.
Maybe the
Linux amekuja kuandika hivyo kwamba ajali ni kitu cha kawaida kwenye kazi, tusifike huko. Yani MWIJAKU kama vile amevuka mipaka kusema kwamba watu wanataka kumtoa kafara na vitu vingine kama hivyo, ni kama vile amefika mbali.
Gonna run the night away. Now we are
Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, kosa kubwa ambalo nimesha kulifanya humo Instagram ni kumfollow MWIJAKU. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, acha upumbavu wewe, acha kuchonganisha watu. Lini umekuwa upande wa Wasafi MWIJAKU? MBOSSO kapata ajali kama ajali zingine, acha ujinga. It's Chamo amekuja naye pia hapa amecomment ameandika kwamba bwana, ila huyu baba ni mchonganishi jamani, ungekuwa mganga ungegombanisha familia za watu.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, wapumbavu wataamini moja kwa moja na chuki itaendelea chini chini mpaka mwisho wa dunia.
Take it up.
Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, hizi mambo unafanya unamharibia sana MBOSSO tena sana na unamkosea maana unafanya ionekane kama vile kuna vita baina yake na alipokuwa huko mwanzo. Tambua kwamba mashabiki wa MBOSSO asilimia 80 kwa uelewa wangu mdogo tu ni mashabiki wa WCB pia, hivyo usimletee vita ambayo inaweza kuwa na madhara hasi kwake. Umeona kwa hapa kuna watu wameona kwamba hiki ambacho anachokifanya MWIJAKU ni kama vile anamharibia MBOSSO, kwa sababu MBOSSO mashabiki wengi ambao yuko nao wengi wao ni mashabiki wa WCB. Sasa kitu ambacho anachokifanya hapa MWIJAKU ni kama vile anataka kuwaaminisha watu kwamba hakuna maelewano mazuri, kuna vita ya chini chini kati ya MBOSSO na WCB, which unaweza kusababisha kweli ikawa ngori na mashabiki wa WCB ambao wanamsupport MBOSSO wakamtoka, na mwisho wa siku ikaleta negative effect katika career ya MBOSSO. MWIJAKU huenda akawa anasababisha hayo yatokee bila yeye mwenyewe kufahamu.
If there is nothing there, feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we
So kitu ambacho amekifanya MWIJAKU kuna watu hawajapendezwa nacho hata kidogo. Wameona kabisa kwamba ni mambo fulani hivi ya kuzushazusha ili mradi tu kuchangamsha watu, lakini pia at the same time yanaweza kaleta shida kwa MBOSSO mwenyewe. Lakini pia hii habari bwana imetrend mpaka Kenya. Ni kwamba mpaka huko Kenya napo pia wameposti katika peji kubwa tu za udaku huko Kenya, wameandika kuhusiana na hiyo habari wakiwa wameandika kwamba Tanzanian artist MBOSSO accidentally fall into the water while shooting a music video scene. Yani wakiwa wanamaanisha kwamba msanii kutoka Tanzania MBOSSO amedondoka kwenye maji wakati akiwa anashuti video ya mziki.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Ambapo pia Wakenya wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kwani Tanzania hakuna power? Kuna mtu ameandika kwamba bwana, power power, ameishiwa power kijana. Kuna mtu amesema kwamba bwana, do you remember we lost a Nigerian actor? Kuna mtu amekuja kuuliza. Kuna mtu amesema kwamba bwana, angaliwe kama bado yuko na power ama imeisha.
When I'm with you, that's how I do. We are
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kameramani bure kabisa, tumeshindwa kuona hilo tukio vizuri. Yeah, of course ukiangalia hii video huoni the way ambavyo MBOSSO alipoenda kudondokea kwa sababu kameramani alihamisha kamera kwenye tukio hilo. So ni kitu ambacho watu wanasema kwamba kameramani bure kabisa. Mambo hayo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.